Akaanza kula kwa jasho na miba na michongoma ikamwotea. Ili kupata mboga mboga ilitakiwa atoe nini? Atoe jasho. Haleluya! Ili kupata mboga mboga, hizi mboga mboga ni lazima atoe jasho. Lakini Hawa haikuwa hivyo. Yaani alikuwa amekaa, ng'ombe, mbuzi walikuwa wanamzunguka. Ina maana alikuwa anaishi ndani ya ufalme. Amina. Amina. Sema amina. Sema nataka ufalme wangu uje. Sema nataka ufalme wangu uje. Sema nataka ufalme wangu uje. Yaani alipotolewa kwenye ufalme, automatically maisha yake ikawa ya ufukara. Ndiko kulikoanzia mateso, ndiko kulikoanzia ufukara. Adamu akaanza kuhangaika na mke wake. Lengo la shetani ni kumfanya mwanadamu ateseke, mwanadamu ahangaike. Haleluya. Na ndio maana nasema hivi, ufalme huo uliibwa na shetani, akaja kumdanganya Adamu na Hawa, akawadanganya. Alipokuwadanganya akaiba ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Aliwadanganya. Mungu aliwaambia msile tunda, miti yote mtakula, lakini mti wa mema na mabaya ulioko katikati ya shamba huo msile, na siku mtakula hakika mtakufa. Haleluya. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ya kwamba siku mtakula mtakufa. Lakini shetani akaja kupandikiza wasiwasi na mashaka ndani ya mwanamke ya kwamba eti imesema kwamba mkila mtakufa. Haleluya. Asema tukila hii tutakufa. Hapana, hamtakufa. Mtakuwa kama Mungu. Haleluya. Mtajua mema na mabaya kama Mungu. Mtakuwa kama Mungu. Mwanamke alipoona kama mti ni wa kutamanika kwa macho na wa kuvutia, akaenda akasogelea kwenye mti huo, akachuma, akala, akachukua pia tunda nyingine akampa mke wake, mume wake. Sema amina.